Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Tunataka kukuthibitishia wewe shabiki wa Simba, mpenzi wa mpira, lakini pia shabiki wa Dream Online TV kwamba balaa la Mbrazili aliyosajiliwa pale Simba lipoje. Bana Dream huwa hatukaukiwi, huwa tunafukua fukua na kujua yote yanayoendelea na yatakayoendelea, na leo tunaamua kukufukulia balaa ambalo analifanya Mbrazili aliyesajiliwa au alishalifanya Mbrazili ambaye amesajiliwa pale Simba. Hapa namzungumzia Wilker da Silva. Bwana, unataka kufahamu kwamba balaa lake ni lipi? Hem, tuenzetu pamoja, lakini make sure hapo chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja tu, alafu inakujia kengele na yenyewe bonyeze mara moja, basi hapo tayari umeshajisaini mwanafamilia namba moja wa Dream Online TV. Rehema Kavishe kama kawaida nashuka nayo mazima, wala sitakuacha hata kidogo. Unaambiwa bana, mashabiki wa Simba wanatamba baada ya usajili wa mshambuliaji Mbrazili Wilker Henrique da Silva ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili ya kukipiga pale Msimbazi. Usajili huo unaendelea kufanywa na Simba, huenda ukawa majibu ya watani wao wa jadi. Hapa nazungumzia Yanga ambao hivi karibuni walifanya usajili wa kishindo kwa kufanikisha saini za wachezaji 9. Kupitia akaunti ya mtandao yao ya kijamii, Simba ilimtambulisha Mbrazili huyo ambaye kwa mujibu wa mtandao wa viwango vya usajili duniani kwa wachezaji thamani yake inaonyeshwa kuwa ni shilingi milioni 206.3 za Kitanzania. Mbrazili huyo mwenye umri wa miaka 23 amesaini Simba miaka miwili akitokea klabu ya Bragantino ya nchini kwao, ambaye anafikisha idadi ya Wabrazili wawili ambao tayari wamesajiliwa akiwemo Gerson Fraga anayecheza beki wa kati. Mshambuliaji ana sifa kubwa ya kupiga mashuti, krosi safi zenye utulivu, lakini akiwa na mpira bana huwa afanyi makosa. Alitambulishwa na mwenyekiti wa timu hiyo Swedi Nkwabi mara baada ya kusaini mkataba huo, ambapo usajili wa Mbrazili huyo unafikisha idadi ya washambuliaji watatu katika kikosi hicho. Hivyo sasa ataungana na John Bocco na Mnyarwanda Meddie Kagere katika msimu ujao. Baadhi ya mitandao ya kijamii inaonyesha kuwa Mbrazili huyo msimu huu amecheza mechi mbili tu na hajafunga bao lolote kwenye Copa do Brasil ambalo hushiriki timu 91 kutoka sehemu mbalimbali nchini humo. Katika takwimu za mwaka 2008 katika ligi ya Paulista A3, Mbrazili huyo alicheza mechi 15 na kufunga mabao mawili ikiwa ni wastani wa bao 0.83 kwa mechi, akipata kadi za njano 3 na nyekundu 1. Nkwabi alisema kuwa ni kweli ni Silva ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili ya kuichezea Simba. Kama tulivyoahidi hivi karibuni kuwa usajili wetu utatekeleza kwa ajili ya michuano ya kimataifa, hivyo ndivyo sababu ya kumsajili Mbrazili, na kati ya nafasi ambazo kocha amependekeza ni safu ya ushambuliaji. Bado tunaendelea na usajili wetu kwa kuzifanya maboresho katika kila nafasi ikiwemo hiyo safu ya ulinzi, kiungo na ushambuliaji, na kikubwa tunataka kufika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, alisema Swedi Nkwabi. Mbrazili huyo tofauti na sifa za kupiga mashuti, pia anamudu kucheza nafasi zaidi ya moja ambazo ni 7, 9, 10 pamoja na 11. Dream pekee ndo tumekusogezea mchongo huu kuhusiana na Wilker da Silva. Dondosha maoni yako hapo chini kwamba hivi unaonaje katika takwimu hizo nilizokutajia hapo, mechi alizocheza, idadi ya mabao aliyofunga. Je, kweli ni balaa ama sio balaa? Basi na mimi nitashuka nayo live kabisa. Rehema Kavishe ndo langu jina, Dream Online TV, nikutakia wakati ulio mwema.